Alafu watu wengine bwana, ukishatoboa kidogo tu kimaisha, unamiliki nyumba ya kifahari, wanaanza kujitokeza, oh mjomba, sijui nakujua mpwa wangu. Mimi siwajui, we binti mimi sikujui, na wewe mzee mimi sikujui. Aishe, msinitolee macho, nadhani mmenielewa. Wewe binti sikujui, sijawahi kukuona tangu nzaliwe. Leo ndo mara yangu ya kwanza kukuona. Na yule mzee uliokuja naye pia simjui.
Aisewe mbwanga usekulonga uzoya huo. Usiongee unyoya wa namna hiyo. Mimi ni ndugu yako. Tena mimi ni ndugu kabisa wa damu. Mama moja na baba moja na mama yako mzazi Bimlole. Ukinikataa mimi ni sawasawa umemkataa mama yako Bimlole. Yaani mimi na Bimlole ni mama moja baba moja. Hata mjomba ni mama, usinikatae mbele ya halaiki bwana we. Mimi nimekuja kukung'ata sikio. Kuna watu wanataka wakufanyia ukatili kwa sababu ya hii mali.
Bwana we, hakuna wa kunipokonya mali mimi. Hakuna wa kunifanya kitu chochote. Hii mali ni ya kwangu, nimenunua mwenyewe kwa pesa zangu taslimu. Na full document ninazo mimi. Ni kubadilisha jina tu, na hiyo process naifanya kesho. Hamnifanyi chochote, na kama mmejipanga kuja kuniangusha, hamniwezi. Kwanza ondokeni, mimi siwajui. Gera raia.
Sawa bwana, tuna gerara. Bwana ana kiburi huyu kijana, ana kiburi sijapata kuona mimi. Hii nyumba itamtia kiburi, mwisho wa siku atakuja kuingia kwenye shimo la tewa. Mimi nimekuja tu kama mjomba wako, na pia sihitaji chochote kutoka kwako. Hata hiyo nyumba mimi hainihusu. Wala sijaja kukaa hapa. Mimi nimekuja nikuambie habari za bwana mjomba Nchumali, namna anavyojipanga kuja kukufanyia unyabumbu.
Yaani mimi ndio maana sipendagi kuongea na watu ambao hawana hela. Pukumolubua, malupunga kupitiliza. Fuvu, wewe unanidai?
Hata sikudai.
Sasa kama hunidai mjomba, naomba uondoke nyumbani kwangu. Hiki kiwanja si cha kwako, nyumba si yako, nyumba ya kwangu mwenyewe. Na kama nitafanyiwa unyabumbu nitafanyiwa mimi. Sijakuomba msaada mjomba, ondoka. Hebu nisikilize basi, toka.
Ka halo. Aise, hongera sana. Unajua kuongea unyoya. Unajua kuongea unyoya ambao hujapata kutokea. Sasa mimi nikuombe kwa mara ya mwisho, nipe nafasi niingie kwenye hiyo nyumba nifanye matambiko kabla matatizo hayajakupata.
Yaani huyu mzee kama mashikio hajafyatika kwenye kishundu, basi kayabana kwa pani. Hasikii, hataki kunishikiliza ninachomwambia. Mjomba, mimi nyumba yangu yenye thamani ya shilingi milioni 100 haifanyiwi matambiko. Ondoka.
Makimba yako eh. Mbwanga alonga mosi huyu anaongea moshi mtupu.
Ondoka bwana wewe.
Naondoka, na usije kukanyaga nyumbani kwangu. Chochote kitakachokupata kwenye hii nyumba usije kuthubutu kuja nyumbani kwangu kuniambia sijui mjomba kantenda vino na kukata masikio marefu hayo, mshenzi mkubwa wewe.
Na wewe usiendelee kunishangaa usoni. Ondoka. Acha utani Shemtoi. Mimi ni mpenzi wako. Mimi ni mpenzi wako ujue, na ukumbuke tulikotoka. Nilikuokota mtaani huna pa kulala, nikakukaribisha nyumbani kwangu, tunaishi pamoja. Leo kuhamia kwenye hii nyumba kusifanye unione mimi kama paka. Hebu toa hiyo takataka huko ndani, itoke nje. Ehe, hapo ndio umeongea binti. Huyo demu atoke, atoke nje tumuone.
Toka nje we malaya.
Demu wa samcheupe huyo nishamgumia. Ailo, kumbe mwalimu wa MEMKWA una mambo, umefukuzwa kazi, kumbe unamiliki bonge la nyumba la kifahari, unachukua mademu za watu tu.
Mtoe huyo kimada.
Atoke! Oya we bi Kachala, hebu ondoka hapa, nakujua vizuri we bibi, kielehele mchuzi wa pweza, kausha, ondoka hapa nyumbani kwangu.
Siondoki hadi ni rekodi.
Ache kuwa na kielehele kama mchuzi wa pweza.
Mwizi wa mbungo.
Mbungo ninayo ndani na hakuna mtu akunifanya chochote, ondokeni.
Shemtoi, sasa si unifungulie mlango niwapige.
Tulia Masha, mimi nawamalizana nao tu hawa nawaweza. Unatuweza au vipi? Yaani unamwambia kabisa demu wako kwamba unaniweza. We Shemtoi unaniweza mimi? Hebu kumbuka ni mambo mangapi niliyokusaidia we mwanaume. Ulikuwa huna pa kulala wewe, nikakuhifadhi ndani kwangu. Leo hii umepata nyumba tu unaanza kunisaliti. Hebu mtoe huyo takataka huku nje. Toa hiyo takataka nje Shemtoi.
Atoke.
Kama unaniheshimu mtoe huyo mwanamke. Wewe, huyu demu hapa ndani hatoki. Mimi nilishakuuliza maswali zaidi ya mara tatu kwamba hapa nyumbani unakaa ukai, ukasema huwezi kukaa kwenye nyumba ya kifahari kama hii. Sasa mimi nimeingiza mbunye nyingine na huyu ndo atakuwa mama wa hii nyumba, mother of the house. Mame, Shemtoi, si unaniheshimu wewe? Kama unaniheshimu naomba umtoe huyo kimada hapa nje. Mimi sikuheshimu. By the way, I don't know you. Who are you? Hatari ya mamayo. Unajizima data eh?
Unajizima data Shemtoi, unajifanya unijui. Umelala na mimi miguu minne miezi 5. Leo kwa sababu ya mchepuko unajifanya unijui. Sasa mimi nakwambiaje? Huo mchepuko ndani unatoka au toki? Nakuuliza, mchepuko ndani unatoka au toki? Mchepuko hautoki. Ifumanizi. Wije ni mlange itendo lya ifa.
Munisikilize mie ninavyolegea katika usomaji, na nyie mlegee hivyo hivyo. A, E, I, O, alafu u sihitaji hiyo u. Ina maana hapo nshalegea nachoka. Haya, twendeni na nyie. A, E, I, O, U.
A, E, I, O, U.
Lo, sa mbona mwakaza? Nimewambia msome kwa kulegea kama mie. Hebu nsikilizeni tena ninavyosoma. A, E, I, O, alafu u sihitaji. Maana yake ni kwamba mie mmelegea, hiyo u nitaitaja baadaye. Aha, tushakuelewa. Tuanzeni tena. A, E, I, O, alafu u hatuhitaji, tutahitaja baadaye.
A, E, I, O. Tunahitaji baadaye.
U mnaifanyeje?
Tunahitaji baadaye.
Tunahitaja baadaye. U mnaifanyeje?
Tunahitaji baadaye.
Tunahitaja baadaye. Safi, safi kabisa. Sasa nasikia mwalimu wenu wa MEMKWA bwana, tangu siku ile alivyofukuzwa kazi, saizi amiliki mjengo mkubwa kweli kweli, mjengo wenye thamani ya zaidi ya milioni 100. Zile pesa katoa wapi?
Nyota zetu zile.
Kachukua nyota zetu yule.
Nyota zetu zile bwana.
Zile nyota zetu bila shaka kabisa, kwa sababu pesa kazitoa wapi?
Kabisa, nyota zetu.
Mtu alikuwa anafundisha hapa hata wiki moja hajamaliza, kafukuzwa kazi, ameenda kitaa, eti saizi anamiliki nyumba ya milioni 100. Zile nyota. Ndio maana saizi mimi naona mbona sifanikiwi, mbona sipati hela hata ya sigara. Ni nyota zetu zile ticha. Mwalimu wenu nalegea silegei?
Walegea.
Mnanikubali hamnikubali?
Tunakukubali.
Sa kama mnanikubali na mie nazitaka hizo nyota nkajenge mjumba wa thamani kama ule. Karunde! We Karunde we! We Mndele! Wataenda kukukamulia ndimu vibaya mno mwanangu. Watakukamulia ndimu kwenye kishundu. Haya mambo sio ya kukurupuka tu. Sasa amekimbia mwanangu, sijui amekwenda wapi. Karunde! Bwa uyawe! Rudi Karunde! Hiya linadondoka, hiya hiya linadondoka. Soni mtoze jatomoka hijo. Soni mtoze jatomoka hijo. Soni mame jatomoka hijo. Linadondoka. Karunde mwanangu, ungesubiri kwanza tuweke mikakati, tukubaliane tunaanzia wapi, sio kwenda tu kukurupuka. Wataenda kumkamulia ndimu kwenye kishundu. Wamkamuila ndimu mwe kishundu ule. Haki ya Mungu. Karunde! Yale matusi aliontukana mpwa wangu bado yanazunguka kichwani. Kila nikijaribu kuyasahau lakini bado yanakuja kichwani mwangu. Chizi, kichaa, mganga asiyekuwa na akili timamu, kabwela, masikini wa kutupa. Sunga mbisi. Yaani mimi ananiita sunga mbisi mimi yule kijana. Mtoto wa dada yangu kabisa, damu moja, toka ntoke, eti kisa nyumba. Na mimi sikuwa na nia mbaya na yeye. Nilienda ili angalau nimwambie kuhusu mjomba Nchumali anakutafuta, anataka kufanya kitu kibaya, nimwekee na mazindiko ya kumlinda, lakini kaniona chizi. Mimi chizi kupitiliza. Eti mbele za watu kabisa tena. Kuna wanawake kadhaa walikuwepo pale, ananiita mimi sunga mbisi. We sunga mbisi we. Kula leki mbwanga. Yule mbwanga leo bwana amenidhalilisha vya kutosha. Na mimi nasemaje, siku ambayo atakuja kukanyaga hapa nyumbani kwangu kuniambia Fuvu, mpwe wako na matatizo haya na haya yananikuta, nisaidie, nitamtukana matusi ambayo hajawahi kuyaona. Hajawahi kuyaona kwenye maisha yake. Mshenzi mkubwa. Ukome.
Sam. We Sam. Samueli. Sasa hayupo, hajaja shule nini au ndo ananikazia? We Sam. Kana maringo aka kakaka, kana ringa. We njoo nikuonyeshe mkanda wa mke wako nimerekodi. Demu wako uliyekuwa unanitambishia jana. Njoo muone amekamatwa na mume wa mtu amefumaniwa. We Sam.
Maringo yake atamponza huyu kaka. Mimi namuita aje aone video ya demu wake amefumaniwa na mwanaume wa mtu, hataki. We Sam. Sam, njoo uone. Mchawi. Tulia we bibi. Mwalimu wa MEMKWA yuko wapi? Huyu naye katoka wapi jamani? Amekuja kuniharibia siku. Mimi sijui. Haujui eh? Utaenda kunielekeza vizuri. Fyatuka. Unanipeleka wapi?